Okay, yes. Wow. Basi hatimaye tukiwa tumepata saa mwingine bomba zaidi wa kusogeza jaramba kabambe zaidi, wanaita My DEAREST QUEEN, katika episode kabambe zaidi ikiwa ya 6 if I'm not mistaken. Basi tunahitaji kujua mengi sana, huyu kijana aliwezaje kupona katika kile kizaazaa zaidi, na sasa binti kwa wakati huu akili yake muda mwingi sana inamfikiria mzee mzima ya kwamba weza ameweza kurejea. Binti Chaeyong anamkumbuka Prince Giok akiamini ya kwamba mtui kwa sasa atakuwa ni yeye. Lakini vipi habari ya kaka ambaye anajuaga bwana mdogo wake ashawahi kupoteza maisha muda mrefu tu, lakini mwamba ndo amerejea hivyo, anahitaji kuweza kulipa kisasi.
백성이
Nini ambacho kilitokea katika yote ambayo alikuwa amejificha zaidi? Hebu tukutane katika episode kabambe zaidi kujua mengi kati ya machache ambayo tuko nayo ndani ya wiki hii. Lese chao. Sasa hebu tuanzie hapa.
나루토
후회하기 싫음.
Tunaunganisha pale pale. Mzee mzima akaona isiwe kesi, binti akamgusa. We shamani gani unaleta michezo hivi? Binti anapiga tizi kinyama kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Watu washailamba hiyo, kwa hiyo tulia tu. Leo yuko na mzee mzima babake akiwa na pasha, lakini kwamba alipenda ile staili. Mambo upande wa pili naye vimazo fulani hivi, kama unavyojua hii mambo inaanzaga taratibu tu.
수재를 입었다 하지만
Anasema katika jimbo la Sauzi kule watu wanalia njaa, msosi ni kwamba upo umeisha kuwa adimu zaidi. Hasa mfalme anambia nyie ni watu ambao mnatakiwa mnikumbushe cha kufanya.
모르는 있는 게
Najua vitu naweza nikaviendesha kwa namna gani. Hebu acheni uboya kiasi hicho. Sasa mnyama anahitaji kutoka kuelekea sehemu moja. Mzee mzima aliweza kukutana na kimada ambaye anashirikiana naye sana. Anasema kuna jambo lazima tuliangalie sana, kwa sababu kuna kitu cha tofauti sana.
갑자기 여긴 매우
Anasema kuna kitu ambacho kimeshangaza sana. Anasema unaiona hii picha, hebu iangalie vizuri. Yaani ni copyright na mfalme ambaye alipitaga, yani babake na Charlie Yoko. Yaani ndo kwamba mtoto wa mfalme ni mfalme tu. Yaani Charlie katoka copyright kama mzee mzima ambaye miaka mingi sana iliyopita aliweza kukata moto. Mama ndo anachoka. Anasema itakuwaje sasa kama atakuwa mzima, mbona ni hatari? Anasema lazima tuhakikishe tunampotelezea mbali, kwa sababu inaweza ikaja ikatuletea shida kwa baadaye.
나루터는 다 감시 중이다.
Lakini sasa upande wa pili Charlie yuko na wenzake wanapiga mpango tu wa kuhakikisha wanachukua zaga na kwenda kulisaidia jimbo ambalo kwa sasa inasadikika swala la msosi ni kipengele zaidi. Bibie sasa akiwa huko anajifanya mwanaume, mzee mzima naye anafika anasema hura. Mambo hayo. Basi mzee mzima alikuwa anachora picha, watoto wanamkubali sana, mwamba ni the king, lakini hawa hawamtambui kutokana na namna ambavyo anajiweka. Leo alikuwa anachora picha moja ya muhimu sana ambayo ana imani ni picha special sana. Cha kushangaza kabinti leo makeup nyingi, malipstick yamezidi, yaani kamekuja eti kumtega Charlie. Mwamba anaona huyu mbona anafanya vitu vya kiboya huyu. Alichoamua mtaalamu ni kuhitaji kutoka nje, na sasa leo anahitaji kutengeneza namna ya kumfanya binti amsahau mazima, kwa sababu anajua huyo atakuja kuiharibu nadharia yake na kazi yake iliyoko mbele zaidi. Alimtoa na kumleta sehemu moja hivi. Binti anasema mbona kama ni yeye huyu? Kila akiangalia movement, namna ambavyo mambo yanaenda, inaonekana ni mkali. Lakini sasa upande wa pili kwa binti ambaye anafanya kazi na mkali, anamuuliza Nak Chion, ndio jina ambalo anatumia mdogo mzee mzima kwa sasa, kutoka Prince Yoko hadi Nak Chion.
잖아요. 기억나?
Binti anampitisha katika maeneo ambayo ametengeneza kumbukumbu nyingi sana. Katika episode ya pili nafikiri tuliliona hili tukio. Pia alimpitisha sehemu ambayo binti alibebwaga mgongoni na Charlie, lakini kwa sasa mwamba anadeshi ya kwamba mjui binti na hakuna kitu chochote ambacho anaweza kukitambua. Sasa binti alikuwa analeta shida kidogo, akamtolea akamuonesha, akamwambia mimi na kovu, siwezi kuwa huyo mtu ambaye unamzania. Binti kila akiangalia anaona mbona kama ni yeye. Sasa kwa nini mkali anamkataa bibie?
고 운영에 관한 경건을 내
Anasema nimepitia juu ya vile vimaweza vyenu ambavyo mliniambia vya ushauri ushauri. Sasa leo nimewaletea zawadi.
기평을 구휴라
Kwamba ni kizaazaa zaidi. Yaani kwamba kila mtu leo ameletewa zawadi ya picha kutokana na kile ambacho alikuwa amekiongea wakati ambao umepita. Mshikaji ni boya kinyama.
선물할 것이
Anasema hii zawadi iliyobakia nafikiria sio kwa ajili yako, we umemisi.
구청
Na wakati ule ndo alikuwa anaingia Queen Maza, na hapa anakutana na mzee mzima kwa sababu alikuwa amechelewa kidogo.
헌데
Anasema inaonekana ulichelewa, lakini muda umeenda sana. Sasa upande wa pili mzee mzima akachukua kabinti na kaleta kwenye eneo ambalo ni la kaburi la huyo bwana mdogo ambaye anasadikika alikuwa anaitwa Prince Yoko. Anamwambia umeona hii? Umeona hii?
게로
Umeshaona? Huyo mtu hayupo katika maisha yako na hawezi kuwa huyo.
내 이름은 나
Mimi naitwa Nam Sioko, lakini pia niko na mahusiano yangu, niko na mwanamke ambaye napendana naye.
허니
Ndio jibu ambalo mkali alimpatia bibie ya kwamba yule wa kwake alishakata moto, yeye kwa sasa yuko na mwanamke wake tu.
여자.
Sasa kwa nini Chalia anamkataa bibie? Anarudi akiwa na ghadhabu sana. Binti alikaa siku ile mpaka mvua ilikuwa inamnyeshea. Mwamba aliporejea, binti alikuwa na wivu sana kwa kile ambacho alikuwa anajua. Kwa sasa mwamba anaenda tofauti. Mwanaume anaumia, lakini nini ataweza kufanya?
이렇게 달콤
Anasema hukutakiwi kuwa hivyo. Basi akamtunuku mwamba. Maskini na binti ndo alikuwa anarejea kumletea koti lake mzee mzima. Kwa hiyo aliona kila kitu. Mwamba kutoka nje anamwona binti anatembea ananyeshewa na mvua tu, ni kama mtu ambaye hajitambui, haelewi kwa kile ambacho kinatokea. Lakini majira hayo usiku, mfalme alikuwa sehemu moja akiwa anachora. Aliweza kumuona binti, hivyo alienda kumwekea mwamvuli. Akamwambia shida ni nini? Mbona uko katika hali ya utofauti zaidi? Na Chalindo analishuhudia lile tukio. Anamwona blaza sasa tena anamkia binti. Hii inaumaga hii shari yangu, lakini nini anaweza kufanya na action? Alafu kuna wale Black Ninja ambao wanamtafutaga Chali, wako wanamsakua. Leo anasema naye mnyaturo huyo. Mambo alidanki kwenye maji.
것이
Anasema nini ambacho kimetokea kwako muda wote? Hii ndio inakuwaga shida wanawake, moyo unashindwa kusukuma damu. Anasema kiukweli nimeweza kumuona mtu ambaye anafanana sana na Prince, na anasema yeye anaitwa Nachioni, lakini kila nikimwangalia kuanzia macho yake, sauti yake na kila kitu alikuwa ni yeye, ila kwa sasa anasema yeye ana mtu wake.
며
Hiyo imenifanya niumie katika maisha yangu yote. Anasema tumefeli kumkamata. Mbia wewe boya, fanya kazi yako kwa wakati, muda mwingine sitaki maelezo ya namna hiyo. Sasa mzee mzee akiwa amelala majira usiku, anaonekana kuna mtu anaambaamba huko akiwa na mavazi kama ya Enochi, sura ni ya Chali. Mwamba anamwangalia anamwambia we nani? Basi akashtuka akiamini ni njozi, lakini kiukweli ni kwamba Chali alikuwa amekuja leo.
주상께
Unasema mama hawezi kumsahau mtoto.
중전 가셨다.
Mama alivyomwangalia tu Chali hapa agundua huyu ni mwanangu, lakini shida hakutaka Queen aweze kutambua kile ambacho kinatokea. Kumbuka huyu ni Queen ndo yake.
어서
Alivunga mvungo tu na alimwangalia sana. Chali anaumia, ni miaka mingi sana hajamuonaga mamake.
갈지도
Hivyo Maza alimuita pembeni na akawa anateta naye. Anamwambia kweli umetumwa kwa wakati huu? Anasema nimeusubiria muda mrefu sana kutimiza hatima yangu, lakini kiukweli ni kwamba mama, nimekumisi sana. Hiyo ndio ilikuwa chia kauli ya bwana mdogo kwa mamake. Anadanki anacheza nje kwa sasa, anahitaji kutoka. Kumbe kile blaza ambacho alikiona kilikuwa kiko sahihi, ni Chali alitimba alafu akatoka. Sasa mzee mzima anachola. Kumbuka huyu jamaa ni mbaya kwenye kuchola mno. Unaambia picha ambayo aliichora mzee mzima ni picha ambayo hawa wajomba walipata muda mrefu zaidi. Sasa anashtuka, inakuwaje mfalme anachora picha namna? Anasema huyu anafanana na mdogo wangu anaitwa Prince G Siong, yani yule dogo Yogo. Na sasa nakupa kazi, hakikisha unamtafuta. Mzee anasema nikimpata namuua. Anaambia sio biashara yako wewe, mlete kwangu, hakuna cha kumuua. Sasa mzee ndo anapewa kazi ya kumtafuta Chali. Anasema itakuwa ni mbaya, lakini kupitia binti alisema ni lazima ataweza kumpata Chali kiurahisi zaidi. Hatujui mzee ana plani gani. Binti aliyasahau yote na leo alikuja kulia sana katika eneo ya kumbukumbu ya sehemu ambapo Chali inasadikika alizikwaga.
잠깐
Lakini pia upande wa pili timu ikiwa inaongoza na mkali Nakchion kwa ajili ya misheni moja tu, kuwapatia vyakula watu ambao kwa sasa wanasafa katika hili taifa. Lakini kumbuka wale ma Black Ninja nao wako kwa ajili ya kumsakua mkali. Binti kucheki anaona watu sura hazionekani, kina kijicho. Mara akatulizwa kwenye chemba na mzee mzima. Hawa jomba anafanya mambo ya kusaidia watu, kuwapatia chakula kwa sababu mfalme yuko busy sana.
안 해도
Lakini binti anavyomwangalia mkali, anaona mbona kama ni yeye.
무슨
Wewe Shabani wewe.
Akasema hapana, hii sio kopi, huyu ni wewe. Binti anasema kitu kimoja tu, haijalishi itakuwaje katika maisha yangu, ila wewe ni wewe tu, wewe ni yule, usinikatae kwa wakati huu. Sasa unafikiri nini ambacho kinajiri chali yangu katika episodi safi inayofuata? Na bibi yule alishuhudia lile tukio mazima live bila chenga. Hebu tukutane katika episodi safi inayofuata, baba la baba, na kusogezea tu mapema tu, kesho itakuwepo live bila chenga. Huyu hapa ni Mgojosoni kutoka department. Lese chao kamsamida. Wow.